Refresh.
Alright, stepping on refresh tupo na Madee. Well, huu ni mwaka wa tatu sasa, kwa mwaka unakuwa unaachia ngoma moja tu. Na tunashindwa kuelewa hii ni kutokana na changamoto ya kuwa na record label ya MMB au ni uamuzi mpya tu ambao umeamua kuufanya ya jinsi ya kuachia kazi zako.
MMB hainiletei changamoto zozote zile kwa sababu mimi ndo mtendaji mkuu. Kwa hiyo kama kungekuwa kuna changamoto zozote ambazo zinanikabili, na maana ningeanza kujipendelea mimi mwenyewe kwa sababu mimi ndo msemaji, mimi ndo ambaye naamua hiki kifanyike kisifanyike. So nafikiri tu nimeamua kupunguza kasi ambayo labda ilikuwepo way back huko, kwa sababu wanaohitajika sana sasa hivi ili tuendeleze gurudumu la mziki wetu wa Bongo Flava uendelee kukaa kwenye map ni watu wengine, inabidi kuna watu pia waje, yani kuna watu pia inabidi watokee watu wapya. Sasa watu wapya hawawezi kutokea tu kama sisi watu wazima au sisi ambao tumeanza zamani hatutawashika mkono kuwainua. That's why unaona muda mwingine nafasi hata kama ni yangu mimi, but siwezi kuimiliki ile nafasi, namwachia let's say Maarifa, hata Dogo Janja pia mimi sioni kama naye amefika ambapo nilipofika mimi. Kwa hiyo nafikiri mimi nimeamua kupunguza kasi ili kuwapa nafasi pia wanamuziki wengine wapya.
Ila kuna post moja juzi ulimwish Babu Tale siku yake ya kuzaliwa, lakini hiyo post ilileta shida nyingi kutokana na yale maneno mengi ambayo uliandika. Moja kati ya neno ambalo wengi sana wamelishikilia baada ya wewe kuandika ile post ni ulivyosema kwamba ambacho naombaga kila siku nianze kutangulia mimi kama Mungu itampendeza. Labda utufafanulie, what did you really mean hapa, au hii inaonyesha ni kiasi gani Babu Tale ni special sana kwako, ana nafasi gani katika maisha yako?
Nafikiri ni hisia tu zile zinamfanya mtu anaongea kitu ambacho kiko kwenye nafsi. Sasa hisia mara nyingi sana kuzisema ili yule ambaye unajaribu kumfikishia ule ujumbe umfikie inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo nilivyoandika kwao nikawa nimetoa zile hisia zangu ambazo niko nazo siku zote au miaka yote. Mimi na Babu Tale tumeanza toka tuko wadogo. Toka tuko wadogo, toka tunatumia simu moja, yani tunatumia simu moja tu mimi na Babu Tale. Leo zamu yake, kesho zamu yangu mimi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vingi sana tumevifanya huko nyuma ya pazia, ambavyo yeye amenifanyia mimi nyuma ya pazia, mimi nimemfanyia yeye nyuma ya pazia. So kuna ule upendo ambao uko kwenye pembeni ya moyo wangu. Kwa hiyo nashindwa kitu gani nimlipe au yeye anilipe ili nione kwamba nimeridhika. Kwa hiyo nahisi kwamba akianza kutangulia yeye mbele za haki, ina maana mimi itani pain sana. Sasa ili isini pain, that's why nikasema nitafurahi kama nikianza kutangulia mimi ili nisiwe na maumivu ya kuona Babu Tale yeye katangulia. Nafikiri sawa, ni neno ambalo lina ukakasi sana, especially ukiingilia kwenye masuala ya dini, imani, lakini sometimes hisia zinakufanya mtu unaweza ukaandika chochote. Sometimes hisia tu zinakufanya mtu unaweza ukakaa ukajikuta unalia. Hisia zinaweza kukufanya ukajikuta unacheka. So hisia ni vitu ambavyo ni ngumu sana kuzuilika. So nilishindwa kujizuia, that's why nikaandika kwenye ile siku yake nzuri sana kwenye maisha yake ya kuzaliwa.
Lakini pia post nyingine ulipingwa sana sana na hadi matusi ni baada ya kumpongeza Diamond Platnumz pamoja na uongozi wake kwa kujenga msikiti kule Kigoma. Wengi walisema kwamba hizo pesa zilizotumika ni haramu, it doesn't make sense and stuff like that. Kiupande wako wewe uliichukuliaje?
Mimi kwanza sina uhakika kama hizo hela zake Diamond na Nasibu ni za haramu. Na sio mimi tu, hata hao wengine ambao walikuwa wanajaribu kunipinga pia hawana uhakika kama hizo hela ni za haramu. Kitu ambacho nilikuwa nakipongeza mimi pale ni namna ya wazo. Unajua wazo kwamba nataka nijenge shule, nataka nijenge choo, watu wa mtaa huu wawe wanakaa sehemu nzuri, wanajisaidia sehemu nzuri, au watoto wa mtaa huu wawe wanasoma sehemu nzuri. Nataka nijenge kanisa ili watu wa mtaa huu wawe wanasali hapa kuliko kwenda mbali. Nataka kujenga msikiti ili watu wa mtaa huu wawe wanasali hapa wanamuomba Mungu. Hilo wazo tu peke yake ni bonge moja ya pongezi ambayo alipaswa kupewa. Hatutaki hii kujaji hela yake kaipataje, kwa sababu hizo dhambi ni zake yeye. Thawabu ni zake yeye. Sisi tutakachoshukuru ni namna ambavyo ameturahisishia kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na nafikiri hili limekuja kuwa zuri baadaye. Tumeona pia Alikiba naye amefanya hivyo, lakini Sitaki kuwaruhusu watu au sitaki kuona watu wanaendeleza imada kwamba hela zao za haramu kwa sababu ya kazi yao. No, sisi hatutakiwi kujaji zile hela zao, hatutakiwi kujaji dhambi zao wala thawabu zao. Sisi tunatakiwa kuwashukuru, kuwapongeza kwa wazo la kujenga misikiti, la sisi Waislamu kusali, kama ambavyo tunawapongeza viongozi wanapoamua kujenga mashule, watoto wanasoma, wanapoamua kujenga vyoo, watoto au watu wanajisaidia salama. Nafikiri hivi ndo vitu vya msingi sana, lakini ukitaka kujaji eti hela kaipata wapi yule mpaka kajenga msikiti, hiyo si haituhusu.
Ila wewe ni msanii mkongwe ambaye umekuwepo kipindi chote, kipindi cha analog, kipindi cha sasa hivi tuko kwenye digitali, so mabadiliko umeyaona I believe. Lakini wewe pia ni miongoni mwa watu ambao ulitoa msaada kwa Meja Kunta alipopata ajali Tanga. Sitaki tuingie sana deep upande huo, lakini hiki kitendo cha kiki ya Meja Kunta na management yake kuzushia kwamba amefariki and stuff like that, wewe una maoni gani?
Ni vitu ambavyo kwa kipindi cha mwaka mmoja hivi hapa kwetu vimepungua. Kama miaka mitatu nne vilikuwa vimetaradadi sana, yani kila mtu anataka atengeneze kiki ndo atoe wimbo. Badala ya kutoa wimbo mtu anataka atengeneze kiki. Kwa hiyo hivi vitu viliwapoteza wanamuziki wengi sana ambao walikuwa wana mentality ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata huyu mdogo wangu kama ni kweli yeye amedhamiria kufanya hicho kitu kwa sababu tu ya muziki wake, atakuwa amewakosea mashabiki wake wengi sana. Na naamini atakuwa amewapunguza baadhi ya watu ambao walikuwa wanamwamini, wanampenda, kwa sababu mwanzo wakati anatoa wimbo wake wa kwanza ulikuwa unaitwa Mamu, nafikiri ilikuwa hamna kiki, lakini wimbo ulikuwa mkubwa, umependwa nini. Nafikiri angeendelea tu na nafasi hii. So hiki sio kitu ambacho pendwa sana haswa kwa wanamuziki wadogo wanaochipukia, kwa sababu mtu anakupenda kutokana na mambo yako tu mengine. Sasa akiona umeongeza vitu vingine ambavyo kumbe viko nje kabisa ya taswira yako ya muziki wako, anaona kabisa kumbe nimepotea kumpenda, anakuama, anaenda sehemu nyingine. Kwa watu wajifunze tu kwamba hivi vitu sio vizuri sana. Alafu lile swala lilikuwa ni kubwa sana. Mimi nilikuwa mmoja wa washirika ambao walikuwepo pale barabarani, ushaona? Nilikuwa niko naenda zangu Tanga pia. Lakini nilipofika pale barabarani nimekuta hiyo ajali. Kwa hiyo polisi waliponisimamisha, bwana vipi poa? Unaenda Tanga? Kuna rafiki zako hapa bwana wamepata matatizo hapa. Nani? Na sasa yeye polisi walinitajia Manifongo. Mimi naangalia pembeni kweli namuona Manifongo, kabidi nipaki. Bwana vipi, mna tatizo gani? Ndio Manifongo ananielezea, bwana kina Meja Kunta wamepata tatizo, ndo amedumbukia huko chini, gari yao kama ilikuwa imedumbukia chini, lakini sio kwamba gari ambayo haiwezi kutembea, yani kama ilipotea njia. Na pale kwenye gari ndo kuna Meja Kunta analalamika ameumia mbavu, ushaona. Kwa mimi na washikaji zangu ambao tulikuwepo pale, ambao tumesimamisha gari ile, tukamtoa msaada wa kumbeba, kumpandisha kwenye gari na kuwaishwa Tanga. Kwa hivyo kuwaishwa Tanga, na mimi nilipofika Tanga baadaye nikaulizia tu kwa marafiki ambao walikuwa wamemhitaji kule. Bwana dogo anaendeleaje? Akaniambia anaendelea poa. Na uzuri wenyewe dogo janja akawa anachati naye fresh tu, bwana niko fresh, niko fresh. Sasa baadaye usiku tunarudi tunasikia amefariki. Mimi nikaona hii itakuwa picha kali tu, ngoja kwanza nisikilizie. Ndio maana hata mimi ukiangalia kwenye Instagram yangu sikuweza kuinua simu, kuposti chochote, kufanya chochote, kwa sababu najua kwamba ilikuwa ni mchezo ambao labda wanajaribu tu kucheza, lakini kama kuna ukweli wowote ungetokea, na maana mimi ningekuwa wa kwanza kufahamu, kwa sababu ndo watu wa kwanza kufika pale.
Ila tunajua wewe ni msanii wa muziki ambaye ni shabiki mkubwa pia wa soka, Arsenal team, right? Kuna hili swala la Samatta ambapo wabongo wengi wameshindwa kujizuia hisia zao, of course, baada ya kushuhudia mchezo wa kwanza wa Samatta katika ligi ya EPL akiwa anachezea timu yake mpya ya Aston Villa na kunyimwa pasi za goli na mchezaji mwenzake. Watu wakaamua kwenda kwenye page za Aston Villa on Twitter, Instagram, everywhere na kuanza kutukana, kuandika maneno ya kashfa and stuff like that, kitendo ambacho actually Samatta hajapendezwa nacho na alienda on Twitter na kuweka wazi kwamba hapendi vile mashabiki wanakuwa wana react. Kiupande wako wewe una maoni gani juu ya swala hili?
Unajua sisi wa Bongo kwanza ni watu ambao yani tunapenda sana kuhukumu kabla hata ya kujua huyu tunayemhukumu ni kweli amefanya ili tatizo, amefanya ili kosa. Kwa hiyo na pia kwenye ligi ya EPL Samatta ni mpya.
Kwenye ile timu ambayo anacheza Samatta ni mpya. Wale watu ambao anakutana nao Samatta ni mpya. Kwa hiyo haiwezi kuwa connect, hawawezi kuwa na connection ya haraka hivyo kama ambavyo wao wanadhania. Nimefurahi, nimemsikia Haji Manara ameelezea vizuri sana kwamba jamaa bado hawajajua mikimbio mizuri ya Samatta, hawajajua Samatta atadanki wapi, atasimama wapi. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo bado hawajaongea. Labda mimi tu nitoe ushauri kwa bwana, kitu ambacho anatakiwa kufanya sasa hivi ni kufocus kwenye ile kazi yake ambayo sisi imefanya tukae tumshangilie, lakini akihangaika na wabongo kwenye mitandao ya kijamii humu nini, kwa sababu nafikiri sisi ndo tunaongoza sana kwenye, ukiangalia vizuri utaona mwenyewe Aston Villa walikuwa hawapati ma like ma comment kuanzia buku, lakini kwa sasa inapatikana. Kwa hiyo unaona kabisa tunayo nafasi kubwa sana ya kumfanya mtu akaonekana miayusho kwenye ile timu, akaonekana mzuri. Pia tunaweza tukaleta matatizo pia kwa wale wachezaji kwa kuhisi labda mchizi inawezekana anawaambia ndugu zake kwamba mimi si mpasi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hatutakiwi kuvifanya. Mimi tu ushauri kwa Samatta, acheze mpira. Haya masuala si ya kukejeliwa, kutukanwa. Nafikiri kila mchezaji bora duniani ashakutana navyo hivyo.
Refresh.